Victor Akpan inaonekana kama sio chaguo la kocha Zoran.
Zoran. Kocha Zoran.
Amini kwenye ubora wa Victor Akpan na nafikiri alicheza mechi za kirafiki kule Misri za pre-season, lakini hakuweza kuimpress makocha, na nilijaribu kuzungumza na moja kati ya watu wake wa karibu ambao hata kipindi anaenda Simba alikuwa anazungumza naye, anadai kwamba kocha mkuu na makocha wote wasaidizi wamemkataa Victor Akpan kwamba ana hicho kiwango, haja impress maana yake kucheza Simba, na wanadai
Nani kamsajili?
sasa hapo inaonekana ni viongozi, usajili wa viongozi bila shaka.
Mpaka kocha msaidizi amemkataa, nani alimsajili? Viongozi. Aha, ndo mchezaji wao.
Bila shaka ni usajili wa viongozi kwa sababu
Kwa hiyo wao watamtafutia timu ya kwenda.
kama benchi zima linamkataa maana yake ni usajili wa viongozi pasi na shaka.
Edgar, ongezea hapo Coastal Union pia wameomba hiyo nafasi kwa mkopo.
Kumrejesha nyumbani kwa mkopo.
Na sasa kilichopo ni kwamba baada ya wao kuona kwamba hajafit, wanasema kwamba wana box to box. Akpan ni box to box, wanasema anachokifanya Akpan Kanouté ana uwezo wa kukifanya. Kwa wao wanataka typical holding midfielder, kiungo mkabaji kabisa ambaye ana uwezo wa kusimama pale na kuisaidia timu. Kwa hiyo Victor Akpan inaonekana maisha yake yamekuwa mafupi Simba, na huenda kila kitu kienda sawa kwa sababu agency yake tayari wamejulishwa kwamba wamtafutie timu aidha kwa mkopo ama kuuza. Simba wapo open kwenye hilo. Lakini Victor alikalia kutikavu, Victor Akpan, Moses Phiri, Nasoro Kapama, mmoja kati ya wachezaji ambao walikaa kwenye kutikavu, ikiwemo pia Clatous Chama. Kocha alizungumza kwamba aridhishwi
Kocha pia mtaki Kapama.
Kapama, Nasoro Kapama hajaridhishwa na uwezo wake, hajaridhishwa nao.
Kocha Zoran hajalizishwa kiwango chake. Na Moses Phiri ambaye amefunga jana.
Moses Phiri pia hakuwa anaridhishwa naye, lakini naona baada ya kuimpress mazoezini huenda jana pia amefunga Phiri, kwa hiyo sidhani kama kuna kelele.
Na wasiwasi kile kikosi hajapanga yeye jana.
Lakini pia
Kikosi cha jana na wasiwasi hajapanga Zoran.
Kikosi cha Simba eh?
Cha Simba cha jana.
cha jana cha Simba
Yule ni Matola yule.
Mimi nimeona Matola pale.
Yule ni Matola yule.
Nimeona Matola kabisa.
Sio Zoran.
sio Zoran yule, ni Matola.
Kama kwa taarifa hizo unazotupa, kile kikosi sio cha Zoran kile. Tujiulize kwa Zoran kuna nini?
Sasa kwani kocha kutoridhishwa na mchezaji sio story? Yaani kocha yeye kuona kwamba huyu mchezaji ni jambo la kawaida. Lakini sasa tunarudi kwenye
Tusiamini vicheko.
Ah, kabisa.
swali kwamba nani anasajili kama bench aliyo consulted. Manake kama anasajili mtu tu, yani kwamba anaona huyu anafaa, manake hiyo haiko sawa.
Ah, kuna
Lakini mwisho wa siku una uwezo wa kutoridhishwa na kiwango, lakini mchezaji akakuprove tofauti. Mfano Chama amemuonesha mwalimu kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani, Moses Phiri amemuonesha mwalimu yeye ni mchezaji wa aina gani, lakini labda Nasoro Kapama na Victor Akpan hawajaweza kuimpress. Kwa hiyo tayari agency ya Akpan wamepewa taarifa kwamba waanze mchakato wa kumtafutia mchezaji wao timu.
Kwa nini asipewe muda?
Si ndio hivyo?
akina nani?
Kama Chama ameprove kwa kupewa nafasi, Moses Phiri ameprove kwa kupewa nafasi, kwa nini hapana asipewe muda? Kwa nini Nasoro Kapama asipewe muda?
Nasoro Kapama pia.
Labda kocha ameona hao sasa ni critical, yani kwamba kiasi ambacho sasa hawabadiliki. Wale unajua
Wanahitaji uangalizi.
wanahitaji uangalizi wa karibu, huenda hivyo. Lakini pia
John Bocco kuna taarifa?
John Bocco naona Priska hapo anasema kwamba kuna taarifa kwamba naye anahitaji
Kabla dirisha hili kufungwa anaweza akaenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Ni taarifa kwenye tetesi za usajili kwamba ameomba.
John Bocco. Hizo ni tetesi manake. Lakini
Na ukiangalia wakati mwingine unamuelewa kwa sababu yeye ni mshambuliaji wa kati, tayari kuna Moses Phiri, tayari kuna Dejan kwenye nafasi hiyo hiyo, tayari una kijana Habib Kiombo ambaye anafanya vizuri pia kwenye nafasi hiyo hiyo. Kwa hiyo sio rahisi sana, na hatuna idadi kubwa ya mechi ukawa na wachezaji wa nafasi moja wanne wanaipigania nafasi moja. Kwa hiyo kwa aliyoyafanya Bocco tayari na umri alionao, sio dhambi kwenda kuchagua kwenda kumalizia karia yake kwenye eneo jingine.
Ungekuwa sehemu ya ushauri wa Bocco, mshauri aondoke kweli?
Inategemea.
Sasa
Unajua, nikwambie kitu Priska, sio kila mchezaji anapenda kupata nafasi ya kucheza, na Bocco ni mzoefu ndani ya Simba, na ukiona ikifikia point ya kusema kwamba sasa ninaona ni sahihi kuondoka, basi ujue amejiridhisha kwa kiasi kikubwa kwamba Haoni kama kutakuwa kuna possibility ya yeye kupata nafasi ya kucheza. Hakuna mchezaji anayependa akae kwenye timu awe anakaa benchi tu. Kila mtu anapenda, kila mchezaji anatamani kupata dakika za kucheza, na pia ni nafasi ya kupata experience tofauti. Ameshacheza Azam, ameshacheza Simba, sio mbaya kutafuta experience tofauti, au pia hata kuchagua kurudi Azam, kwa sababu mwisho wa siku Azam ndo nyumbani kwa Bocco.
Simba.
Tumemtambua Bocco kupitia Azam. Kusema bwana narudi nyumbani kwenda kumalizia career yangu sio dhambi.